Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuwa nilikuwa nimejiandaa vizuri na vile vile na kila kitu kimeenda fresh.
Labda pambano lilikuwaje kwa mpinzani?
Ilikuwa gumu kwa sababu watu wakawa kuni surprise, wameniletea mtu ambaye ni YouTube hamna mechi moja hata moja hajawahi YouTube. Kwa hiyo sikuwa simjui kwa kifupi. Na vile vile namshukuru sana Abdalla Madula mzee wa Bata Mzinga yule kunisupport kwamba fanya mazoezi kwa juhudi, hata kama mjui utampiga tu. Nikasema asante wewe, nikaendelea fresh. Kila mpaka sasa hivi kwa uongozi wangu umenisimamia vizuri na mpaka sasa nimeshinda. Namshukuru Mungu, naendelea kupambana.
Ina maana bondia wako ulikuwa umjui kabisa?
Nilikuwa simjui tu kama ni surprise. Yeah.
Na labda baada ya ushindi huo unaambia nini Watanzania?
Nachoambia Tanzania tufanye mazoezi, tusete mambo masiala. Tukipigwa tumepigwa. Kwanza bondia ilikuwa mgumu. Na mpaka nikashinda raundi ya pili ile. Niliona mechi ngumu. Kwa sababu nilikaa nikaona da, nikiangalia Watanzania wote wananiangalia mimi. Mkanda uondoke Zambia inakuwa vigumu. Kwa hiyo kama kupigana kwa nguvu zangu zote, nikamwomba Mungu, nikatumia ufundi wangu wote, ndio nikascore mpaka nikamaliza mechi.
Baada ya bondia au bondia gani ambaye unamhitaji kwa sasa?
Bondia mimi namhitaji bondia yote atakao kuja pia aje bondia mzuri tupigane. Raundi ya kwanza nilianza vizuri kwa sababu nishamsoma mpinzani kwamba ana nguvu sana. Akawa anatumia light, yeye malengo yake yote anipige knockout nimalize. Na alikuwa anachukumia tu kuvuisa, lakini ana akili vile vile, lakini akili hazinizidi mimi. Mimi na akili kuliko yeye, ndio maana nikampiga vizuri. Nikawa mwacha akala piga ngome anaogelea, lakini kwa Mwenyezi Mungu nashukuru sana. Abdalla Madula mzee wa Bata. Asante sana, tuko pamoja.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.